Juma, wewe ni miongoni mwa vijana ambao vijana wengi pia wanakuamini kama mimi. Tunaona baadhi ya vijana wenzetu pia wanatengeneza majumba. Tumeona jumba la Mwijaku juzi, na watu tunatamani sana kuona pia Juma akivuka hatua hiyo. Tumeona na gari zuri la thamani kubwa. Kwa nini siwe nyumba?
Kila kijana anayekuwa anatamani kuwa na gari nzuri, nyumba nzuri. Cha kwanza atakwambia mimi natamani kuwa na gari nzuri nionekane, sio nyumba nzuri. Atakwambia mimi natamani kuwa na gari nzuri, alafu baadaye nyumba inafuata.
Jana kuna mtu nilikuwa naye akasema, yani hapa na niko kwenye peji ya Juma muda wote naangalia nione akisema kwamba ile nyumba ya Mwijaku sio ya kwake. Sijaona hiyo posti. Mean that Juma amekubaliana kwamba ile nyumba ni ya Mwijaku.
Bahati nzuri tulibahatika ICU kupita pale kwenye nyumba yake na tulifanya uchunguzi wa hali ya juu. Umeona eh? Tulifanya bila mwenyewe kujua, tulipita kimya kimya. Ni jambo zuri nyumba ya kwake. Hata wanasema kiwanja chake ni miguu 10 na 10 na ngapi? 10 kwa 10 sijui. Sijui 20 kwa 20.
Baba Levo anaita kiwanja modo si.
Aliye nacho anacho. Leo hii wote wanaosema Mwijaku, nyumba Mwijaku ni mbaya, ukiwaangalia wao hawana, hawamiliki hata kiwanja.
Baba Levo amesema anajenga wewe.
Kiko wapi?
Baba Levo alikuwa maneno yake jana gorofa.
Baba Levo anaongea kwa sababu watu watamcheka, watamdhihaki kwa sababu wanafanya kazi sehemu moja.
Cha mwenzio.
Unajua ni inauma sana kufanya kazi sehemu moja na mtu alafu unamuona kile kile unachokipata wewe naye anakipata, alafu mwenzio anapiga hatua. Hiyo inauma. Hiyo inauma sana. Kwa hiyo katika hali ya kujitetea, nitoke vipi? Lazima amkandie yule nyumba mbaya, nyumba si nyembamba, nyumba si imefanya nini. Umeona vizuri?
Na swimming pool kama kisima.
Ili nyie msimu Swimming pool kama kisima. Japo sio swimming pool by the way, lakini amejitahidi. Yaani ile pool ya Mwijaku kamtengenezea mwanae kwa sababu ni fupi, ndogo.
Juma.
Yeye mwenyewe Mwijaku mule haiwezi kuenea ndugu yangu na tumbo lake.